Haya maisha yako kama mzunguko hivi. Wenye Waswahili wanasema maisha kioo, ukiyachekea nayo yanafanyaje?
Yanakuchekea.
Ehe, mimi bwana, mimi kuna kipindi nasoma, mimi nimesoma Mbopo.
Ndo wapi?
Mbopo zamani kuna sehemu palikuwa panaitwa Mbezi. Mbezi ukiwa unataka uende Kibaha, wenyewe wanaita Mbezi ya Kimara.
Mm. Mm.
Ehe, mwaka 2007 kama sio 2008, kulikuwaga na stendi kabla ile stendi mpya wanawala stendi ya mabasi ile iliyojengwa ya Magufuli.
Mm.
Ehe, kuna stendi palikuwa panaitwa kituo cha zamani, sasa hivi wanaita kituo cha zamani.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa nasoma. Sasa pale kituo cha zamani unapanda chai maharage, unaenda sehemu panaitwa Msumi.
Mm. Mm.
Hapo Msumi unaenda kama unataka uende Madale, unakata kushoto, panaitwa Mbopo au Mbopo Way.
Mm.
Au kuna sekeseke litokeaga Jangwani, mafuriko, watu wakaambiwa nendeni Mabwe Pande, wanaenda msitu wa Pande.
Mm.
Sasa ndo kule Mbopo, mimi nimesoma kule. Kwa nini nakwambia nimesoma kule? Kuna mwalimu mmoja aliingia darasani,
Mm.
alikuwa anafundisha. Sasa mimi nilikuwa nachukiana naye.
Mm.
Kwa hiyo wakati anafundisha, yani tulikubaliana mimi na huyo mwalimu, akiingia mimi natoka, akiingia mimi natoka. Mimi nikawa ule mchezo nimeupenda kwa sababu yeye kipindi chake kinakuja saa 6 mpaka saa 8.
Mm. Mm.
Kwa akiingia mimi yani naondoka kabisa nyumbani.
Mm.
Ya majina akiitwa naambiwa nilikuwepo. Sasa nilifanya hivyo kama mara tatu.
Mm.
Mara ya nne akati anatoka nikawa natoka huku nacheka, yani nachukua vitu vyangu nacheka kwamba muda wangu si umefika wa kuondoka.
Mm.
Kwa mwenyewe nikawa nacheka. Sasa nilivyokuwa nacheka, jamani, nilivyokuwa nacheka yule mwalimu akanisimamisha,
Mm.
akawa ananiita Epimack. Mimi babangu anaitwa Epimack. Akaniambia, Epimack, anayecheka mwanzo na anayecheka mwisho, wa mwisho anacheka sana kuliko anayecheka mwanzo. Nikacheka kwa nguvu pale pale darasani, afu nikaondoka.
Wewe ndo uliocheka mwanzo sasa.
Ehe.
Mhm.
Huwezi amini, kutoka 2008 mpaka 2011 nimemaliza form 4.
Mm.
Nikaja kukutana naye 2012.
Mm.
Yeye yuko kwenye gari moja nyekundu maeneo ya Kigogo Festini.
Mm.
Ukiwa unatokea Ruanga, ukiwa unatokea Mburahati, kuna kilima hivi panaitwa Festini.
Mm. Mm.
Mimi niko kwenye guta, naivuta ile breki ya guta ile, mguu mmoja uko kwenye tairi, niko kifua wazi, nimepakiza kitanda na kabati na godoro na sofa, yani mzigo wa kukaa kwenye kenta umepakizwa kwenye guta, alafu wote umenielemea mimi, naivuta hivi.
Mm.
Yule bwana anaisogeza gari yake pembeni, kashusha kioo, afu anapiga honi tete. Huwezi amini vile anavyofanya, akili yangu inarudi hivi, inaambiwa anayecheka mwisho anacheka sana, anayecheka mwisho anacheka sana.
Cheka sana.
Alafu akanipita na gari.
Tu, maneno yanaishi.
Maneno sio yanaishi tu. Wewe sasa hivi utajiona mkubwa, ila asikuongopee mtu.
Mm. Mm.
Zama, rudi shule.
Mm.
Rudi shule, rudi shule, wewe bado rudi shule, katafute fani yoyote.
Eh.
Hiyo form 4 yako usije ukajiona umemaliza. Katafute fani. Ukiwa na fani uteseki. Ukienda kusoma hotelia ukawa chef, hadi unazeeka unakuwa kikongwe, utaendelea kula maisha. Ukisoma hotelia labda ukasema we umeenda kuwa waitress, ndani ya miaka 3 utakayopambana tayari utakuwa una biashara, kwa sababu hotelini waitress ama waiter ana hela kubwa kumliko meneja. We ni mtu unayepokea tipu, we ni mtu unayekutana na wateja moja kwa moja. Hospitality yako ndio inakufanya uishi vizuri. Leo hii unatoka hapa unaenda kusomea ufundi,
Asa mjomba.
watu wanapambana, wanakununulia cherehani ziwe za kudalizi ziwe za nini, unafanya kazi.
Eh.
Wewe usichokitaka eti unaona kama form 4 umemaliza. Wewe form 4 umemaliza, rudi shule.
Sasa hivi kama najiona mkubwa nitakutana na watoto huko
Wewe elimu haina ukubwa au udogo, unachokitafuta wewe ndo unakijua. Tena mimi ingekuwa kwa wakati huu, mimi ndo wewe binti, mimi ningeenda kusoma hata udereva. Kama serikalini ungepata kazi haraka, ungewaendesha wakubwa, kwa sababu asikuongopee mtu, ungepata kipaumbele, kwa sababu madereva wengi ni wanaume. Lakini una leseni yako, alafu wewe mwanamke, wewe unafikiri ungekosa kazi hata kwenye mwendo kasi?
Nikaendesha mwendokasi, wanaruhusu wanawake kweli?
Kuna wanawake wangapi? Wanawake wanaendesha mpaka SGR.
Kumbe.
Ala, we vipi wewe? Inatakiwa wewe uamue, usikae nyumbani. Form 4 sio darasa la kusema eti umemaliza wakati wewe huna kipaji chochote, wewe huna fani yoyote. Kasomee fani.
Basi mjomba, nikajifunze kusuka.
Sawa sawa, nenda kajifunze kusuka, kajifunze mambo ya mapambo mapambo. Kesho na kesho kutwa tunamtafuta mtu anakufungulia saluni, inakuwa soko sawa na kukaa bure. We hapa sasa hivi una miezi 3, mimi nimekuchoka hapa, una miezi kweli kweli, mimi nafikiri basi kuongea uongo napenda kweli, miezi 3
We mjomba, sasa kama wewe umenichoka umekubali vipi mimi nije kwako?
mimi sijakubali. Dada ndo kasema, mimi dada angeniuliza sawa, unafikiri basi mimi hilo nalikataa?
Basi mimi niondoke.
Sawa, we kama unaondoka ondoka, kweli mimi nimekuchoka. Kwa sababu nakuona mwenzangu, we upo umeamka, upo unalala, umeamka upo unalala, umeamka upo.
Sasa niende wapi?
Unatakiwa ujishughulishe katika maisha haya. Nakwambia kitu binti yangu, katika maisha haya nakupa siri ya wanaume sisi. Hakuna mwanaume anayempenda mwanamke tumbo. Hakuna mwanaume anayempenda mwanamke golikipa. Mwanaume anampenda mwanamke anayemsikiliza, lakini kuna kitu anaingiza. Ndio maana yuko lazi ya kufungulie biashara, ili kuna vitu vidogo vidogo uvikave. Wewe una familia yako, leo hii tena umeolewa na mbaba wa watu, tena familia yako aihudumie yeye, wewe akuhudumie wewe. Ah, jamani, haitakiwi. Mtu anapokuambia ujishughulishe ili matatizo madogo madogo ya familia yako umalize. Wazazi wetu wametuzaa ili tuwatumikie, siku za mwisho wanazeeka wao. Unatakiwa uliwaze hilo. Umemfikiria mama yako? Umemfikiria baba yako siku ambayo hana nguvu ya kutengeneza hela? Wewe ndo mtoto wake wa kwanza, wewe ndo mtoto wake tegemezi. Umenielewa? Kwa hiyo wewe ukifanya kazi, vihela vyako vinamsaidia mama, vihela vyako vinamsaidia baba. Tena wewe utoi hata hela nyingi, unakuwa unawaambia jamani, kiroba cha mchele, kiroba cha unga, sukari, chumvi, hiyo mafuta ya kula haya. Lakini huku yule baba anakupendezesha wewe, anapendezesha watoto, anapendezesha familia yako. Mnasaidiana majukumu,
Kwani mimi nimekataa? Basi we mjomba, mimi sijapenda.
sio kukataa. Haiwezekani wewe uje huku kila shughuli wewe unazitafuta ngoma wewe, yaani wewe umekuwa mtu sasa, wanasema mwanamke wa ngomani au mwanamke wa shughulini.
Sawa, lakini mimi mjomba sijapenda kuniambia mimi umenichoka.
Wewe kwani wewe unapenda uongo kweli? Ami, nimekuuliza swali.
Mimi napenda amani tu. Mimi nimefurahi umeniambia.
Ah, unapenda uongo kweli?
Lakini pia kauli yako mimi sijaipenda.
Unapenda uongo kweli?
Yote sawa.
Unapenda uongo ukweli?
Nimeipokea kauli yako.
Unapenda uongo ukweli?
Ukweli.
Ukweli? Nimekuchoka na nimekuchoka kwa sababu wewe uwezekano, unaona kama hapa tunaongea usiku, mwenzangu nasikia huko kwenye kibao kata, wewe unarudia asubuhi hapa, mara tena unasikia kaenda wapi kule Zambezi, kaenda kwenye ngoma, kaenda wapi.
Sawa.
Hii yote inakushusha wewe thamani. Mwanamke hutakiwi kuwa rahisi. Unajua wewe ulivyo na rangi yako ilivyo, we hata mbunge anaingia mkenge, waziri anaingia mkenge.
Waziri mimi nitamtoa wapi huku wenyewe umekuja kujenga vichakani huku unamtoa wapi huyo waziri? Waziri unamtoa kwenye koma.
Basi ndio ushakuwa mwanamke wa ngomani tena, walevi tu wajifaidia. Ah, see, uzazi una tabu, wengine wanasema zao toe mchango.